Mimi naitwa Dr. Pius Chaya, ni mbunge wa kutoka jimbo la Manyoni Mashariki. Kwanza nichukue nafasi hii kipekee nimshukuru sana rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini ndiye mwenyekiti wetu wa taifa wa Chama cha Mapinduzi, kwa kazi kubwa ambazo anazifanya kwa sisi mkoa wa Singida. Kwa kweli tumepata fedha nyingi sana za miradi, hususan katika jimbo langu la Manyoni Mashariki. Mimi nimepata fedha nyingi sana za miradi mikubwa ikiwepo shule ya wasichana ya bilioni 4 na mradi mkubwa sana wa maji wa Kintinku Rusilile takriban bilioni 12, lakini na mradi wa kupima mashamba ya korosho takriban 1.5 bilioni na mradi mingine mikubwa sana ya maji ambayo inafanyika katika eneo langu. Vile hivi karibuni nimepewa fursa ya kujengewa chuo cha VETA katika wilaya ya Manyoni. Kikao cha leo ni kikao kizuri. Vile vile nampongeza sana mwenyekiti wetu wa mkoa Mheshimiwa Martha Mlata, kwanza kwa kuendesha kikao vizuri kabisa. Ni mwenyekiti mgeni lakini anaonyesha uwezo mkubwa, uzoefu mkubwa, na nadhani kwa sababu amekuwa mbunge kwa zaidi ya miaka 10, uzoefu huo unamsaidia sana kujua ni jinsi gani anaweza kubalansi chama lakini akabalansi utendaji na kadhalika. Lakini vile vile mkuu wetu wa mkoa amefanya mambo mazuri sana kwa muda mfupi, na wote mnamuona ni mchakalikaji, anafanya kazi nzuri sana, anatusaidia sana sisi wabunge, anafika kwenye maeneo yetu, anatusemea, lakini vile vile amekuja na mikakati mikubwa sana hasa upande wa elimu na afya. Mimi kwangu kwa mfano nilikuwa na kata 5 hazina shule kabisa, lakini kwa ubunifu wake pamoja na rasi wameweza kujenga shule 5 ndani ya miezi 3 na shule zote zimeshasajiliwa. Haya ni mafanikio makubwa sana na anahitaji viongozi ambao wanaweza kuchukua maamuzi magumu kwa manufaa ya watu. Kwa kikao cha leo tumepokea taarifa ambayo inaonyesha miradi mbalimbali ambayo ipo katika hatua mbalimbali ambayo imetokana na fedha ambazo zimetumwa na serikali ya awamu ya 6 chini ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa kifupi, kwa kweli mimi nadhani tunafanya vizuri sana, na kwa kasi hii mpaka 2025 mambo makubwa sana yatakuwa yamefanyika katika mkoa wetu wa Singida. Wito wangu kwa serikali iendelee kutoa fedha kwa wakati ili ile miradi yote ambayo imeanzishwa na Chama cha Mapinduzi iweze kukamilika kwa wakati, ili iwe rahisi tunapofika 2025 wananchi waweze kukiamini tena Chama cha Mapinduzi, rais wetu aweze kushinda kwa kishindo, madiwani waweze kushinda kwa vishindo, madiwani na wabunge wote waweze kushinda kwa vishindo.